Ni madereva bodaboda zaidi ya 200, wengi walikuwa ni vijana chini ya umri wa miaka 25. Ni siku walioonyesha kuwa na hisia hasi dhidi ya polisi wa usalama barabarani, wakifika ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na kutowakuta kabla ya kuweka kambi eneo la mgawanyo wa barabara kuu ya kutoka Mwandiga kwenda Ujiji na Kigoma mjini, wakifunga barabara hii yapata nusu saa kabla ya FFU kuingilia kati.
Boda boda tunavyonyanyasika tufikiri zaidi ya bangi.
Mbona wenyewe pikipiki zao hazijaenea na wakamatani?
Kila siku tunakamatwa. Wewe umebeba una satimira, una elementi, bado unakamatwa vile vile.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu ametolea ufafanuzi wa madai hayo, huku mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Kigoma Samuel Lameki akishangaa kitendo kilichofanywa na wenzake.
Kwenye wengi kuna mengi. Huyu anayelalamika alete, atuone tu, sisi tunashughulikia kila kitu, wala haina shida hiyo. Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia.
Baada ya kugundua kwamba bodaboda wengi wana makosa ambayo ni sahihi kwa maana ya leseni, LATRA, bima, sio na helmet, tumekaa nao chini sana kueleza. Ila madereva hawataki kufuata hayo. Mpaka leo hii asubuhi nimetoka Kibirizi kwa ajili ya kuzungumza nao, ila wao wameungana wote, ukiangalia wote hawana setimila, hawana helmet. Mwisho wa siku wakuja kuzuia watu kupita hapa. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Kigoma, ni kweli kuna mambo ambayo tulishughulika nayo, polisi walikuwa wanapiga bodaboda, walikuwa wanafanya. Hayo yashatatuliwa, wiki moja imeisha. Ila hii hali iliyotokea hapa sasa haikutakiwa kutokea tena.
Hali sasa inaelezwa ni shwari. Kamanda wa polisi Makungu akisema watu 7 wanashikiliwa na kwamba hakuna majeruhi aliyeripotiwa katika tukio hilo ambalo mwakilishi wa Jambo FM na Digital Faustin Kasala amedai kukamatwa, kupigwa, kufutiwa picha na kuhojiwa kituo kikuu cha polisi Kigoma kabla ya kuachiliwa huru kwenda kujiuguza. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.